Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa siku ya Alhamisi alisema enzi ya uingiliaji kati wa Ufaransa barani Afrika imekwisha alipoanza ziara ya mataifa manne bara hilo ili kurejesha uhusiano uliotetereka. Hisia za chuki dhidi ya Ufaransa zimeongezeka katika baadhi ya makoloni ya zamani ya Afrika wakati bara hilo likizidi kuwa uwanja wa vita vya kidiplomasia, huku ushawishi wa Russia na China ukiongezeka katika eneo hilo. Macron alisema Ufaransa haina nia ya kurejea sera za zamani za kuingilia bara la Afrika. Enzi ya Françafrique imepita, Macron alisema katika hotuba yake kwa jamii ya Wafaransa katika mji mkuu Libreville, akimaanisha mkakati wa Ufaransa wa baada ya ukoloni wa kuunga mkono viongozi wa kimabavu kutetea maslahi yake. Mataifa ya Afrika ya Magharibi ya Guinea na Ivory Coast yanawarudisha nyumbani raia wake wanaotaka kuondoka nchini Tunisia baada ya kiongozi wa nchi hiyo anayezidi kuwa na utawala wa kiimla kutaka wahamiaji kutoka Afrika kusini mwa jangwa la Sahara wasakwe. Morissanda Kouyaté, waziri wa mambo ya nje wa Guinea na Wagine wanaoishi nje ya nchi, alikuwa ndani ya ndege ya kukodi iliyowarudisha Wagine 49 hadi mjini Conakry Jumatano usiku, serikali ilisema. Wengine 81 wanangojea safari za ndege zijazo, aliongeza. Wenzetu wa Tunisia tuligundua kuwa baadhi yao walikuwa wamepoteza matumaini, Kouyaté alisema, na ni kwa moyo mzito kwamba niliweza kukutana nao kwa sababu hali ilikuwa ngumu. Mama Isata Sako, mama wa watoto watatu, alisema familia yake imeshambuliwa na kuishi kwa hofu katika taifa hilo la Afrika ya Kaskazini. Hatukutoka kutafuta chakula, mara unapotoka wanakupiga mawe, wanasema ondoka, nendeni nyumbani. Tunisia ni ya Watunisia. Mimi na watoto wangu tulikaa siku mbili bila kula, alisema aliporejea Guinea Jumatano. Na afisa mmoja wa shirika la afya duniani WHO barani Afrika ameomba misaada zaidi kwa mataifa yanayokabiliwa na mlipuko wa kipindupindu, akisema kuwa ugonjwa huo huenda ukasambaa zaidi kutokana na mvua zinazoendelea kwenye baadhi ya maeneo. Harrison Kamau anatuarifu zaidi.
Kwa mujibu wa shirika la habari la AP, Daktari Patrick Otim ambaye ni afisa wa dharura wa WHO amesema kwamba milipuko ya kipindupindu ni hatari kutokana na maambukizi ya haraka pamoja na maeneo yenye maji yaliyosimama. Amesema ni muhimu kutoa misaada kwa mataifa hayo ili yakabiliane na milipuko kabla haijaenea zaidi. Kufikia sasa kipindupindu kimeripotiwa kwenye mataifa 12 kati ya 54 yaliyopo Afrika. Kesi za karibu zaidi zimeripotiwa Afrika Kusini, Tanzania na Zimbabwe. Malawi imeshuhudia mamia ya vifo kutokana na mlipuko unaosemekana kuwa mbaya zaidi nchini humo. Kisiwa cha Madagaskar ambacho kimekumbwa na vimbunga viwili mwaka huu pia kinakabiliwa na mlipuko wa kipindupindu. Kipindupindu ni ugonjwa unaoenezwa na maji machafu, na mkuu wa WHO barani Afrika Daktari Matshidiso Moeti amesema kwamba ongezeko la mvua kwenye mataifa kama Malawi linapunguza juhudi za kudhibiti mlipuko uliopo. WHO limeonya kuwa mabadiliko ya hali ya hewa huenda yakaongeza milipuko ya kipindupindu kwa kuwa bakteria wanaosababisha ugonjwa huo huzaana kwa kasi zaidi kwenye maeneo yenye maji yenye joto. Kufikia sasa, chanjo ya kumeza kwa mdomo milioni 3.4 zimetumwa Kenya, Kongo na Msumbiji ambako kesi za maambukizi zinaendelea kuongezeka.
Naendelea kusikiliza habari za dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, VOA, ikitangaza kutoka Washington DC. Muungano wa upinzani wa National Salvation Front nchini Tunisia ulisema siku ya Alhamisi kwamba utafanya maandamano siku ya Jumapili licha ya kunyimwa kibali na mamlaka nchini humo, huku ukiwa na msako mkali dhidi ya wakosoaji wakuu wa rais wa nchi hiyo. Upinzani wa Tunisia unatazama jinsi mamlaka itakavyoshughulikia maandamano hayo na mengine yaliyoitishwa Jumamosi na chama chenye nguvu cha wafanyakazi cha UGTT kutokana na kukamatwa mfululizo kwa wakosoaji mashuhuri wa rais Kais Saied. Gavana wa Tunis alisema katika taarifa yake kuwa anakataa kutoa kibali cha maandamano ya Jumapili kwa sababu viongozi wa kundi hilo wanatuhumiwa kula njama dhidi ya usalama wa taifa. Viongozi wa muungano wa National Salvation Front ni miongoni mwa wapinzani kadhaa wa rais waliokamatwa mwezi mmoja uliopita kwa madai ambayo upinzani unasema yanachochewa kisiasa. Wizara ya sheria ya Marekani imesema rais wa zamani Donald Trump anaweza kushtakiwa na maafisa wa polisi wa bungeni waliojeruhiwa na wabunge wa Demokrat juu ya uasi wa Januari 6 mwaka 2021 katika bunge la Marekani.
Msimamo wa wizara hiyo kwamba Trump hana kinga kutokana na kesi kama hizo ulibainika katika kesi iliyowasilishwa kwenye mahakama ya rufaa ya serikali kuu iliyotolewa Alhamisi. Maelezo hayo yaliwasilishwa na mawakili katika kitengo cha kesi zisizo za jinai cha wizara ya sheria na haihusiani na uchunguzi tofauti wa kijinai unaofanywa na mwendesha mashtaka maalum wa wizara hiyo ili kujua ikiwa Trump anaweza kushtakiwa kwa mashtaka ya jinai kwa juhudi za kutaka kutengua matokeo ya uchaguzi wa urais wa mwaka 2020 katika ghasia za bungeni.
Unaendelea kusikiliza Kumekucha Afrika, idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Kwenye taarifa tuliyoipa kipaumbele hivi leo ni kwamba rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anaendelea na ziara yake kwenye mataifa manne ya Afrika, lakini hilo likifanyika, kuna mwendelezo au mtindo unaoonekana wa mataifa ya Kiafrika kuelezea hisia zao dhidi ya taifa hilo la Ufaransa. Je, nini huenda kinapelekea hatua hiyo? Basi mwenzetu Patrick Nduwimana amezungumza na Profesa Chacha Nyaigotti Chacha kutoka Nairobi, na kwanza akitaka kujua nini huenda kinapelekea hisia hizo kutoka mataifa ya Kiafrika na hasa yale kutoka Afrika Magharibi.
Nafikiria Waafrika wamechoka kwa sababu miaka mingi baada ya uhuru tumekuwa na mahusiano ya aina mbalimbali, na saa hizi ni kama nchi za magharibi zinaanza mchakato mpya wa kujaribu kuweka sera ambazo zitaathiri mahusiano yao na Afrika kwa namna nyingine. Lakini inapochunguzwa zaidi, unazingatia kwamba mambo ni yale yale tu, ni kwamba hao waliokuwa wakoloni waliotawala nchi za Afrika, kwa mfano Macron na nchi yake ya Ufaransa, na hizo nchi za Afrika nyingi zilizokuwa koloni za Ufaransa, ni kama sasa tena kuna ari mpya ya kutaka kuwaonyesha kwamba bado wao ni mabwana na sisi ni watwana, na nafikiri hilo ndilo tatizo.
Unadhani kwa nini mchakato huu wa kupinga uwepo wa wanajeshi wa Ufaransa umeanzia huko nchi za Afrika Magharibi?
Ni muda mrefu Wafaransa wamekuwepo wakijaribu kusaidia nchi mbalimbali kama Mali vile Burkina Faso na nyinginezo katika kujaribu kukabiliana na matatizo ambayo wanakabiliana nayo ya upinzani dhidi ya utawala ulioko ndani, na inaonekana wazi kwamba kuwepo kwa majeshi ya Kifaransa hakujaweza kuleta amani wala kuleta afueni na suluhisho kwa matatizo ambayo nchi za Afrika zinakabiliana nazo. Na nafikiri mojawapo ya sababu ambazo watu wanasema wamechoka Waafrika ni kwamba labda ni muhimu sana Waafrika waanze wenyewe mikakati na mchakato wa kuweza kujihakikishia amani wao kwa wao, na haya ndio masuala ambayo wakati mwingine Umoja wa Nchi za Afrika huwa unajadili, lakini hatuoni kama yanasogeza amani mbele, na bado nchi nyingi zinakuwa na maisha magumu yale ambayo yanaashiriwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe na uvamizi wa watu ambao wanafikiri wanaonewa na wale ambao wanatawala.
Ufaransa inaonekana imeshtushwa na kuongezeka kwa ushawishi wa Russia na China barani Afrika. Ziara hii ya Macron katika nchi za Afrika ya Kati inalenga kuzuia ushawishi wa China na Russia Afrika.
Sababu kutarajia kwamba Wafaransa wataendelea kutoa misaada kwa nchi za Afrika ili ziweze kujikwamua na shida zinazokabiliana nazo ni njia mojawapo ya kuendeleza ukoloni mamboleo ambao nafikiri wakati mwingine watu wa magharibi wanaofurahia, lakini kwa kweli tunahitaji kujifaidi sisi kama Waafrika kwamba mpaka sasa miaka 60 baada ya uhuru tungali tunategemea hao wakoloni waliotutawala kuja kutusaidia. Si ni vizuri kama tungekuwa tumeweka mikakati pamoja? Nchi huru za Afrika zina rasilimali nyingi.
Huyo alikuwa ni Profesa Chacha Nyaigotti Chacha akizungumza na Sauti ya Amerika kutoka Nairobi.
Mkuu wa Marekani siku ya Jumatano alimtaja Yevgeni Prigozhin, mkuu wa jeshi la mamluki la Russia Wagner linalopigana nchini Ukraine, kuwa ni mhalifu wa kivita. Mwanasheria mkuu Merrick Garland alikiambia kikao cha Seneti kwamba wizara ya sheria inaisaidia Ukraine kuchunguza uhalifu wa kivita unaodaiwa kufanywa tangu uvamizi wa Russia, ikiwa pamoja na kundi la kijeshi la Wagner. Bwana Prigozhin ambaye anashughulikia swala hilo, kwa maoni yangu ni mhalifu wa vita, Garland aliambia kikao hicho.
Labda hiyo haifai kwa mimi kusema kama jaji kabla ya kupata ushahidi wote, lakini nadhani tuna ushahidi wa kutosha kwa wakati huu kwangu kuhisi hivyo. Kundi hilo ambalo linahusika na mashambulizi dhidi wa Ukraine katika mkoa wa Donbas, ikiwa pamoja na kuwaleta wafungwa kutoka katika magereza ya Russia, ni jambo lisiloeleweka wanaolifanya. Na utawala wa Rais Joe Biden unasisitiza kuwepo kwa kanuni za kina zaidi za serikali kuu ili kuweka eneo la mtandaoni kuwa salama dhidi ya wavamizi, ikiwa pamoja na kuhamisha majukumu ya usalama wa mtandao kutoka kwa watumiaji hadi kwa wadau wa tasnia na kuchukulia mashambulizi ya mtandao kama vitisho vya usalama wa kitaifa. Mpango huo ni sehemu ya mkakati wa kitaifa wa mtandao ambao utawala ulitoa siku ya Alhamisi, ukionyesha malengo ya muda mrefu ya jinsi watu binafsi, serikali na wafanya biashara wanaweza kufanya kazi kwa usalama katika ulimwengu wa kidigitali. Hii ni pamoja na kuweka uwajibikaji kwenye sekta ya kompyuta na programu ili kutengeneza bidhaa zilizo salama kwa muundo ambao zimeundwa kimakusudi, kutengenezwa na kujaribiwa ili kupunguza kwa kiasi kikubwa idadi ya dosari zinazoweza kutumiwa kabla ya kuingizwa sokoni. Mkakati huo kimsingi unafikiria upya mkataba wa kijamii wa mtandao wa Marekani na utasawazisha tena jukumu la kudhibiti hatari ya mtandao.